Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Karibuni wapendwa wetu wote mnaoingia na mnaoendelea kuingia siku zote katika vipindi vyetu. Vipindi vyetu vya Umoja Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30, muda wa dakika 90, ambao huwa inakuwa ni muda maalum wa maswali na majibu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea Alhamisi ya leo, na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara kutoka pale Dallas, Texas, yalipo makao makuu ya huduma zetu za Umoja Church. Karibu katika kipindi chetu cha Bible Study kama ulivyotaarifu hiyo, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yako pa Dallas, Texas, lakini kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Ni somo zuri, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kalenda yako kama tupo live kutuwa mubashara kwa huku Marekani tunasema kwamba ni tarehe 17 ya Julai, walioko nyumbani East Africa 18 imeshaingia, ikiwa ni siku ya 198 katika siku 365 za mwaka huu, wiki ya 29 inaambaa hii katika zile 52. Tunamshukuru sana Mungu kwa uzima, kwa afya, na tunamshukuru Mungu kwamba tunafurahi kwa siku nyingine. Kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo letu hili la Roho Mtakatifu. Kwa kweli tulikuwa tumeanza vizuri tangu wiki zile mbili zilizopita, na kwa faida tu ya wengine, wiki jana tulijifunza mambo mengi tu. Tulianza na Wakorintho wa kwanza mstari wa pili tukasoma yote, na Yohana wa kwanza 20 tukasoma yote, lakini tulipiga kambi nzuri pale Mathayo 28:19 mpaka 29, ambapo pamoja na mambo mengine tulijifunza kwa siku hiyo, ikiwa ni sehemu ya pili, ni kwamba Roho Mtakatifu asipoheshimika akae. Na anakaa kwa uishi, akikaa na wewe utaishi, ndio na uwezo na utaponya na majibu ya yale ambayo ni mahitaji yako. Hichi ni kitu ambacho kikubwa tulijifunza katika siku hiyo. Ilikuwa ni sehemu ya pili. Leo tuko katika sehemu ya tatu na ya mwisho, na ukiangalia katika flyer yetu ile utaona jinsi tulipokuwa tumeanza. Tumeanza Roho Mtakatifu kama nilivyosema, kama somo, lakini subtitle ya mwanzo ilikuwa nini maana ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, and then tukaingia katika sehemu ya umuhimu na nguvu zake. And then sasa tukasema kwamba sasa namna gani utatembea na Roho Mtakatifu, ikiwa ni sehemu ya tatu kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu nimuone katika line, kabla sijamkaribisha basi, tafadhali kuwa shemasi, karibisha wengine wote walipo, ukiwaforwardia ama ukiwasendia ile invite kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Umoja Church Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Na kwa mara nyingine tena basi tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu wa Bible Teaching Through Ministry Church iliyoko Tanzania, lakini kwa sasa anavyosema yupo hapa Marekani katika state ile ya Colorado. Mtumishi wa Mungu, basi nikukaribishe katika kipindi chako hii cha Bible Study sehemu ya tatu na ya mwisho. Utaanza kutufungia kwa sala ya jioni, and then moja kwa moja tutaingia katika summary ya wiki iliyopita na kuendelea katika sehemu yetu ya tatu. Karibu sana mtumishi. Tazame line yako, inawezekana upo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, but sasa hivi nafikiri upo hewani. Okay, tujaribishe kukunasua hapo alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Na sasa upo hewani. Line yako ipo on mtumishi. Umebonyeza tena, bonyeza mara moja tu star 6. Mara moja tu itakutoa katika mute. Sasa upo hewani.
Okay. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Nikianza kabisa na kumshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi na muda na neema ya kuwa hai kwa sisi sote ambao tunaingia katika darasa hili. Ninamshukuru sana Mungu Roho Mtakatifu.
Ninashukuru kwa uhai, kwa uzima wa kila mmoja wetu. Ninamshukuru kwamba ameruhusu uongozi wa Umoja kunikaribisha kusema na mioyo ya watu wake, na mimi ni chombo tu, na ninajua Roho Mtakatifu ndiye anaenda kutuhudumia. Ya niseme nini watu wa Mungu? Asante kwa uongozi wa kanisa kuweka ratiba hii na program, angalau somo moja kulirudia mara tatu mara nne inaleta picha, mara tatu inaleta picha. Kila ninakoingia, unaweza kuingia leo kwenye grupu fulani, huyu ana somo hili, huyu ana somo hili, na nitaizungumzia pale baadaye, kwa sababu hiyo ndio inaleta shida katika ukuaji wetu. Sasa tunataka kujifunza namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Ni somo pana mno, ni somo ambalo linahitaji kuangalia kwa mapana, tunaenda wapi na tunafanyaje, nani, kwa sababu lazima ujue yeye ni nani Roho Mtakatifu. Utatembeaje na mtu usiyomjua, na anafanya nini, na faida gani ya wewe kutembea na yeye, na ni nani. Ukishamuelewa ni nani, ukinijua mimi ni nani, utasema nitatembea na huyu mtu kwa faida gani? Lazima ujue nafanya nini. Kwa hiyo ili utembee na Roho Mtakatifu, unatakiwa kujua personality yake, unatakiwa kujua kazi yake, unatakiwa kujua faida yake. Roho Mtakatifu ni pana kwa sababu inabeba kanisa lote tangu mwanzo hata tunakoelekea hata mwisho wa dahari. Ni somo ambalo tunahitaji kujua, sio kwa maarifa tu ya ufahamu, tunahitaji kujua kutoka rohoni, kwa sababu tunapofundishwa kuna masikio ya kimwili inayosikiliza maarifa inayotolewa na mwalimu, na unaweza kuwa na maswali ya kuuliza tu kikawaida, lakini pia kuna sikio la kiroho. Na ombi langu ni kwamba Mungu atupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua, na macho ya roho yetu yatiwe nuru. Kwa hiyo tutasoma andiko alafu tutaomba kwa kwanza. Andiko hili liko katika Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza. Tutalisoma tena Wakorintho wa pili sura ya kwanza sura 12 mstari wa kwanza tu, na anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkosi kufahamu. Na tutaweza kuongeza Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi 21. Mathayo 28 mstari wa 18 tutasoma katika jina la Yesu. Ni agizo kuu. Neno la Mungu linasema katika tafsiri hii niliyo nayo, samahani kidogo. 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapa agizo hili kuu, tumepewa mamlaka ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa ukamilifu wa dahari. Hiyo ni sehemu moja nyingine ya agizo. Alafu tutaenda katika Matendo ya Mitume. Ni maandiko ambayo tumeyarudia sana, lakini leo tuko katika mtazamo wa kuangalia namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, neno la Mungu nasema nini? Tuliirudia, tuliisoma tena. Okay.
Anasema mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na kwa Samaria na hata mwisho wa dahari. Tuombe katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, na kushukuru na kushukuru na kushukuru tena kwa kila mtumishi na mjakazi wako. Mimi ni chombo tu. Kwa dakika hizi chache unaweza kubadilisha maisha ya mtu, unaweza kubadilisha hatima ya mtu kwa neno moja linaloingia katika mioyo yetu kama mbegu, linaweza likaota na kuzaa matunda na likawa faida katika ufalme wako. Libarikiwe jina lako Yesu na uweza wako Mungu katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Yeah. Nimesoma maandiko kama matatu na nikisema tu kwa ufupi, Roho Mtakatifu tunahitaji kutembea naye, na namna gani tunatembea naye? Ni lazima kukujua. Tunachoweza kujua ni mengi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini kwanza huduma ya Roho Mtakatifu, tofauti yake na huduma ya Yesu ni nini? Tukiwa tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa nini tena tunahitaji Roho Mtakatifu? Ama tukiuliza swali, Mungu akisha kumtuma Yesu, amekuja, amekufa, amefufuka na ameshinda na amesema imekwisha. Nitakuja kusoma huko mbele concept ya agizo kuu inagawanyika kwa vipindi vitatu, lakini nikiangalia amewaagiza kuhubiri, amewaagiza kufundisha na amewaagiza watakuwa mashahidi. Na tuliposoma hii Mathayo, anasema nimepewa mamlaka, enendeni mkawafanye, to make somebody, kumtengeneza kuwa mwanafunzi, followers. Sasa ndipo tutawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tutakuwa, anasema atakuwa pamoja nasi. Wakati Yesu amemaliza hiyo kazi, tunaona katika zile siku 40 baada ya kufufuka, amewapa hiyo agizo, lakini anawaambia msubiri, msitoke Yerusalemu. Na ukiona Marko 16 anasema nendeni kuhubiri mataifa yote. Mathayo anasema nende mkawafanye. Matendo ya Mitume amesema mutasubiri ili muwe mashahidi, lazima mpokee nguvu. Na mnaenda kuwa mashahidi sasa kwa mataifa, kwenye society. Ina maana hii agizo inaenda kwa watu kuwaleta, namba 2 kuwafundisha, to make them, namba 3 kuwafanya kuwa mashahidi. Sasa ninaomba Mungu atusaidie kuelewa. Leo nitagusia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa labda vigumu kwa kuelewa, kwa sababu kuna mtu tu anataka taarifa, na labda wengine tunatumia Roho Mtakatifu kama erizi ya kutusaidia tukiwa na shida afanye, lakini tunatakiwa kuelewa huduma ya Yesu na huduma ya Roho Mtakatifu haitofautiani. Ina tofauti kwa utendaji, lakini ni huduma moja. Yesu akisha kuja, alikuja kutuokoa na alikuja kulipa gharama tupatanishe na Mungu, na inaonekana akimaliza kazi mpaka wakati wa kusulubishwa, mitume wote imani ilipotea, walianguka, wakarudi zao tena kwenye kazi zao, pamoja na taarifa walizopata, pamoja na miujiza walizokuwa wameziona na kazi zote ambayo Yesu alizifanya, imani yao ilitikisika. Mpaka tunaona wakati wanaelekea Yerusalemu, Yesu akiwaambia usiku wa leo nyinyi wote, nafikiri tulisoma hiyo last time, nyinyi wote mtakwazika, nyinyi wote hamtakuwa pamoja nami, mtakimbia, kwa sababu imeandikwa watampiga mchungaji wa kundi na kundi nzima litatawanyika. Lakini Petro alisema nitakuwa pamoja naye hata kama wengine wote watakataa.
Pamoja na kuhakikisha kwa Petro hakuweza. Kwa hiyo inaonekana mtu akapokea Kristo kwa kazi ya msalaba aliyoimaliza, na ndio inatupatia wokovu. Hatua ile ya kwanza, Roho wa Mungu anatupa conviction ya kumkubali Yesu. Haitoshi, haitoshi, inahitajika kutengenezwa tena kuwa mwanafunzi, alafu ndipo unaweza kuwa shahidi, kwa sababu Roho anapokuja kwetu anatupa nguvu. Huduma ya Roho ni kumfunua Kristo kwetu, ni kuifunua hiyo kazi ya Kristo. Na alisema nina mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyaelewa, ila atakapokuja yule Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atamfunua Baba kwenu, atatoa yaliyo yangu na kuwapa, na hatakuja kwa shauri lake mwenyewe, na atawaongoza kwenye kweli yote. Kwa huduma ya Roho Mtakatifu inakuja kumfunua Kristo, kufunua kile alichokisema, kutupatia uelewa wa kazi halisi ya msalaba. Ina maana pasipo Roho Mtakatifu na huduma yake, habari ya msalaba inabaki hadithi kwa mtu, na huyu mtu anakuwa hawezi kutembea katika nguvu. Sasa tukiangalia Yesu akiwa amevaa mwili alipokuwa hapa duniani, alikuwa akiwa Yerusalemu hawezi kuonekana Galilaya. Alikuwa na mwili uliompa mipaka na hakuweza kuoperate ndani ya watu. Ni yeye peke alikuwa anafanya miujiza. Wanafunzi wangefanya miujiza tu na kutenda kazi alipowavuvia, lakini Roho alipokuja akabadilisha huo mfumo, akamfunua Yesu kwetu, akamuweka ndani yetu, akafanya Yesu aishi ndani yetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo ilikuwa ni kumchanganya shetani. Kila mmoja hivi, tuko hapa, tuko kwenye mtandao, kila mmoja Yesu yuko ndani yake, na nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi ndani yako, na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ninagusia tu kidogo ili kujua Roho Mtakatifu ni nani. Wakati wa mwili wake Yesu alitembea huku na kule na alitenda miujiza mwenyewe, lakini Roho aliposhuka alikaa ndani ya wanafunzi, nao wakatenda miujiza kama Yesu aliyofanya. Na maana Roho anakuja kuamplify kazi ya Yesu. Kwa ndio maana nikasema ni huduma hiyo hiyo, lakini utendaji unakuwa tofauti. Roho hakuja kumpinga Yesu, hakuja kujitukuza mwenyewe, ni Mungu yule yule anafanya kazi moja ndani yetu. Sasa tukiangalia katika Roho Mtakatifu, katika kutaka kujua tu kwa ufupi, kuna karama 9 na kuna tunda ya Roho. Zina karama 9 kwanza zinagawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna karama za kunena, kuna karama za ufunuo na kuna karama za kutenda. Sasa hizi karama za kusema tunakuta ni karama za unabii, aina ya lugha na kutafsiri lugha. Na karama tatu za kutenda ni mule tunakuta karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza na karama za uponyaji, karama za maponyaji. Hiyo ndio lugha sahihi ya tafsiri halisi ya Biblia. Na karama tatu za ufunuo, humo ndio tunakuta karama ya neno la hekima na neno la maarifa. Hakuna karama ya maarifa, ni neno la maarifa, kwa sababu ni sehemu ya maarifa ya Mungu tu anayoyatoa kwetu. Mungu anajua kwa upana, lakini hatupatie yote kwa ujumla. Sasa kuna karama ya neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Karama hizi zinaorodheshwa kulingana na umuhimu wake. Na kati ya karama hizi tatu za ufunuo, neno la hekima ndio inakuwa karama kuu. Na karama hizi za nguvu, unakuta imani inakuwa karama kuu. Na katika karama hizi za kusema, yani sio kama karama kuu ndio inaongoza katika hizi karama za kutenda. Kuna imani, matendo ya miujiza na maponyaji. Imani inaongoza kwa sababu huwezi kuponya, huwezi kufanya matendo ya miujiza pasipokuwa na imani. Na tunaangalia hii kundi la tatu La tatu ambayo tulisema ni karama ya kusema, aina za lugha na unabii na kutafsiri lugha. Unabii ndio unabeba uzito katika hizo karama. Sasa hatuna muda wa kuendelea kutafsiri. Hiyo ni taarifa tu kwamba hivyo ndio inafanya kazi. Lakini karama zinatuwezesha kutembea katika neema ya Mungu na uwezo wa Mungu, na hiyo karama inatolewa kama zawadi apendavyo Mungu. Sasa kunakuja kitu kinaitwa huduma tano, ambao neema ni neema inayowafanya watu wawe zawadi kwa watu. Mtu akiwa mchungaji, sio kwamba yeye anabeba uchungaji, yeye ndio mchungaji, ndio zawadi ambayo linaenda kwa watu. Kadhalika akiwa mtume, yeye ndio zawadi ya utume. Kwa hiyo hawa watu katika Agano Jipya, Mungu anawafanya watu wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, na wengine kuwa wainjilisti na wachungaji. Na hizo huduma sio cheo. Hawa watu ni wahudumu, ni wahudumu. Na ni kama vile katika Agano la Kale Walawi walikuwa zawadi. Neno la Mungu linasema walikuwa zawadi, wao ndio waliweza kuminister kwa watu. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anawafanya wamoja kuwa mitume na manabii, na nitaelezea wazi, hao ndio wanabeba uzito wetu wa sisi kujua sana kuhusu Roho Mtakatifu, kumjua sana Mungu, kujua kazi ya Mungu, na actually kutengenezwa kwako kumjua Mungu ama kujua kutembea na Mungu kunatokana na nani anakulea na nini unapokea. Kwa sababu tuko katika kizazi cha ajabu sana, kizazi ambacho mtu angependa anaingia kwenye hii group anapokea hiki hapa kidogo hapa kidogo hapa, baadaye ukija kuvichanganya vyote vinaleta vurugu, alafu msingi ukiharibika hakuna kuelekea. Utasikia tu kama taarifa na utajana labda na maswali na maneno uliyosikia, lakini hauko dipa katika kujifunza, kwa sababu mwongozo wa wewe kujua ulitakiwa utokane na malezi unayoyapata. Na tukiangalia tofauti kati ya karama na tunda ya Roho Mtakatifu, karama inaitwa kama kipaji, haitokani na sisi, tunapewa na Mungu, tunapewa na Mungu kwa neema. Karama ni zawadi tunapewa na Mungu, na tunda tunapokea kama mbegu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa hiyo inahitaji tunapoipokea hiyo tunda, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anaachilia tunda la upendo, tunda la furaha, tunda la amani, utu wema na fadhili. Sasa kwa sababu ni mbegu ikipandwa lazima iote, kisha iwekewe maji, alafu ikue, alafu iweze kuzaa matunda. Kwa hiyo ni process, kuna mchakato hapa. Ndio maana hii ndio udhihirisho wa tabia ama alama ya ukomavu wa Mkristo kama ana tunda la Roho. Haleluya! Karama sio alama ya ukomavu. Hata mchanga anaweza kupewa karama. Niliwaambia mimi nilipokea karama ya Roho Mtakatifu, nilibatizwa na Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 7, na usiku ule ule nilioperate kuanza kusema kwa lugha, hakuna aliyenifundisha. Ni rahisi ukasema mkubwa ana feki, na unaweza kufeki ukakopi katika mazingira ambayo kuna watu wengi wananena kwa lugha. Kile kikanisa tulikokuwa ilikuwa kwenye kata, kulikuwa kanisa mama mahali fulani, na tulisikia tu habari ya Roho Mtakatifu, lakini as I remember, kama mtoto mchanga, mtoto mdogo wa miaka 7, it was like unasikia tu ni mimi niko umri huo bado, nafikiri kila mtu unaelewa, na mwanadamu hawezi kukuchagua kwa umri huo kwa chochote. Na nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu? Sasa Mungu anapoweka karama mwanadamu lakini yeyote, hata ungeweza kuwa mtu mzima na ukipokea karama ya Roho Mtakatifu ukiwa umeanza kwenye stage ya mwanzo, bado unaitwa mtoto mdogo. Na ndio maana hii huduma tano wangempokea huyu mtoto mdogo aliyejazwa akiwa, haijalishi umri, kwa sababu ndio starting point yako na Mungu inakufanya uitwe mchanga.
Na unahitaji wale ambao wanaweka program kama mzazi kwamba anakupa maziwa, usianze na vitu vizito. Sasa tunaona kwamba hata watu wanaokoka na wanaishia huko, kwengine atapewa mifupa, kwengine atapewa ugali, kwengine atapewa. The end of the day tunakuwa kwa namna fulani, na unaona ni kituko, tuna vituko kanisani. So I remember nimejazwa na Roho Mtakatifu nikiwa mdogo, hakukukua mtu ananena kwa lugha. Nakumbuka ulimi ulitikisika, ulibadilika, nikawa napiga kelele na nikaanza kunena kwa lugha. Sasa wakati unaanza kunena kwa lugha, hii ndizo hatua ya kwanza. Nimepewa karama, nikaanza kuonesha, nawaambia kuko hiki, baba angeweza kuandika, angeandika. So kulikuwa process ambayo nilitakiwa kuelekezwa ili nijue kutembea, kwa sababu ile karama isipolindwa, adui huwa anaweza kuitumia vibaya na kumharibu aliyepokea na kuharibu watu wengine. Na hapo ndio tutaangalia shida iko wapi, kwamba kwa nini kanisa inashindwa, tunashindwa. Hata wewe unaweza kuwa unasikiliza hapa, lakini kutembea na Roho Mtakatifu sio rahisi, kwa sababu inategemea na mfumo uliojengeka ndani yake. Na who is responsible? Nani ambaye alitakiwa kumwelekeza mtu namna ya kutembea na Roho Mtakatifu? Ni hao waliopewa, wamekuwa gift kwetu, hizi huduma tano. Na sisi sasa submission, kuwa available na kuwa willing ni vitu viwili tofauti. You may be available lakini you are not willing. Willingness yako kutaka kutembea na Roho Mtakatifu na kufundishwa inakufanya usubmit kwa mtu sahihi wa Mungu. Na niseme kwamba tabia ya Mkristo ni alama ya ukomavu, na hiyo inatokana na tunda. Kwa karama, mtu anaweza kuwa na karama na hana tunda, na hapo sasa anapotembea katika karama bila tunda anaweza kuleta aibu katika mwili wa Kristo. Na ndio maana unaona maswali mengi, mbona watu wananena kwa lugha, mbona hivi? Zile zote ni karama. Mbona mwingine ana nini, ana miujiza na nini? Tumeshaona Paulo anatuambia katika Wakorintho wa kwanza 13, hata nikinena kwa lugha, hata nikiwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, hata nikinena lugha za malaika na wanadamu, kama sina upendo ni bure. Upendo ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Na uzuri wa Mungu ni kwamba it's so complicated kwamba tunda la Roho linazaliwa kwenye mazingira opposite. Tunda la Roho huwezi kulipata upendo, huwezi kusema una upendo kwa sababu unakaa katikati ya watu wanaokupenda. Kama wote tunakuzunguka, tunakupenda, tunakuishi mema, na unasema mimi na upendo. No, upendo wako unadhihirika ukikaa katikati ya wasiokupenda. Kwa hiyo Roho wa Mungu create mazingira opposite ili kutengeneza tunda fulani. Kama mvumilivu, huwezi kuwa mvumilivu kama hujapitia mambo ambayo yanakuoppress na ikaonekana umetulia. Na tunda la furaha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Happiness is not joy. Ni vitu viwili tofauti. Unajua furaha na raha, raha inatokana na vitu, na tuko na level ya Wakristo ambao wanachotaka kwa Roho Mtakatifu ni vitu, ni vitu. Na unaweza kuona tunaingiza somo la utajiri na nini kwa mtu ambaye level yake hajaanza hata kwenye ile level ya chini ya kumjua Roho Mtakatifu, hajajua uzuri na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye anachokuja kufundishwa, Mungu anataka ubarikiwe, Mungu anataka uwe na hela, Mungu anataka hivi. Sasa hiyo ni kama unampa mtoto mdogo kisu, kwa sababu mafanikio yakipita kiwango cha Roho, tayari ule mtu yuko anajua baraka ni kuwa na vitu. Na Yohana anamwandikia Gayo katika Yohana 3, anasema nimefurahi sana kusikia habari zako unavyotembea katika kweli, na hivyo nataka ufanyikiwe katika mambo yote kama roho yako inavyofanyikiwa. Kwa hiyo niseme mtu wa Mungu, kutembea na Roho Mtakatifu kunabeba upana wote wa wewe kutembea na Mungu, na sio jambo unasikia kwa taarifa hivi inatosha. Kuna mahali unahitaji kufanya bidii, na mimi nitapata muda wa kukuambia kidogo. Kwa hiyo katika tunaona ukomavu, mtu anapokuwa na vitu anakuwa na raha.
Na kila kitu unachokipata kumbuka kina expiring date. Kiki expire hiyo raha inaisha. Hata ndoa inaweza kuexpire na inaweza kutokea hali ngumu sasa ya kudhibitisha kama ule mwanaume unampenda au mwanamke unampenda. Ni pale ambapo utampenda asiyekupenda na utamvumilia na utamnyenyekea. Lakini leo tunaona nini? Kanisa lote linaingia divorce, ziko nyingi, na watu wanaona haiko shida, mtu akinini bwana achana naye. Lakini ukisoma maandiko unakuta tuko kwenye Biblia inatubana kutaka kuonesha watu wa Mungu namna ya kutembea. Ni pale tu Biblia inasema nyenyekeaneni, mchukuliane, kila mmoja mhesabu mwenziwe bora kuliko yeye. Hiyo ndio ukomavu. Sasa kunakuwa hatari ya kutembea katika karama pasipo tunda la Roho. Pia kunakuwa hatari ya kutembea na tunda la Roho pasipo karama, unakuwa hauna nguvu, hauna nguvu. Ni mtu wa Mungu mzuri, yuko so naive, uko vizuri, unajifunza habari za neno la Mungu, unaliweka ndani, tabia zinakuwa vizuri, lakini huna nguvu ya Mungu. Hauwezi hata kuombea kitu kwa sababu maneno yako ni speech ambazo hazina nguvu, kwa sababu mtapokea nguvu. Kukuwa na story kuhusu Mungu ni kitu kimoja, lakini kujazwa nguvu ya Roho inasaidia kile ulichokipokea. Kwa hiyo mbegu ya tunda la Roho inapandwa na lazima tuikuze, na tunaikuza kwa kuiwekea maji, lakini tuhitaji sana, takeni sana kujazwa Roho Mtakatifu. Paulo anasema hiyo. Na unajuaje kama mtu anakuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu? Kuwa kama utajuaje kama una mahusiano na mimi? Kwa mfano, tumeanza hatua kwa hatua, kaka Jerry na mke wake wananipigia. Hiyo naanza step ya kwanza. Nilikuwa nawafundisha vijana hata kwenye relationship, kuna casual relationship, ni ile tu ya habari, unaendeleaje kanisani. Hiyo sio upendo, na tuna maisha ya namna ile, tunasema tunapendana. Upendo unakuwa tested, uvumilivu unakuwa tested, whatever. Na kama tunaanza casual relationship, ni ile tunasikia habari za Roho Mtakatifu zinaishia pale, lakini kuna ile inaitwa intimacy relationship. Ni ile ulishamjua mtu, unajua anaishi wapi, anapendaka nini, anakataka nini, kuna kuwa ile ukaribu. Na Mungu anataka kwenda na sisi katika kina. Huwezi kuwa kutembea na Roho Mtakatifu kama ufungue mahusiano, na mahusiano yanahitaji mawasiliano, na mawasiliano yetu na Roho Mtakatifu inatokana na mawasiliano yetu, njaa yetu kali ya kutaka kumjua. Nimegundua wewe ni zaidi ya kila kitu, umebeba kila kitu, kwa sababu tulisoma Wakorintho wa kwanza, Mungu yafunua yote katika Roho. Haleluya! Mungu yafunua yote katika Roho. Naomba nisome hapo, but I remember nimewahi kuwapa hii andiko katika Wakorintho wa kwanza, samahani, sura ya pili. Samahani sana, nimeenda wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili, neno la Mungu nasema nini? Kuanzia mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Sasa ukishajua hiyo, you don't have a choice. Huwezi kumjua Mungu na mambo yake pasipo Roho wa Mungu, na huwezi kumjua Mungu usipojua neno lake, na huwezi unapojua neno lake na kulielewa, ndio utamfahamu Mungu anatembeaje. Sasa katika hili, watu wa Mungu, naamini kwamba unaelewa. Tengeneza mahusiano, uwe na muda na Roho Mtakatifu. Hakuna Excuse kwamba vyote unavyo nafasi, lakini Mungu mwenyewe anajua. Na katika hii ulimwengu ambao unaishi na katika taifa hili ulio, kuna watu wametengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu. Unaweza kuamka saa 9, unaweza kuamka saa 10, unaweza kuwa kazini huko na muda wa kusoma maandiko. Ukidevelop njaa, Roho wa Mungu anajua unampa nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanyaje kazi kwa kundi kama kwa kanisa. Kulikuwa vitu katika wakati wa Abrahamu. Wakati wa Abrahamu kulikuwa hakuna kwaya mpaka wakati ile Musa anakuwa, kulikuwa hakuna kwaya, lakini kulikuwa vitendea kazi mpaka aliwafanya kutengeneza mafuta ya upako. Katika kitabu cha Kutoka sura 30 ukienda, anamwambia Musa atengeneze kwa vipimo vile vile, na kila chombo kitapakwa ile mafuta wanapoingia hemani. Na mule ilifanyika nini? Sadaka. Sadaka na utii ulifanya uwepo wa Mungu unashuka. Wakati wa Daudi na Solomon ikaongezeka nyimbo, kunakuwa praise and worship na sadaka nyingi na utii vilishusha uwepo wa Mungu. Wakati wa Ezra tunaona usomaji wa neno la Mungu pamoja na sadaka na nyimbo na utii ilishusha uwepo wa Mungu. Agano Jipya, haya yote yanahitajika. Neno la Mungu, sadaka, nyimbo, vyote vinahitajika. Sasa mtu wa Mungu tunahitaji kuelewa, na hapo ninaomba tuangalie sana, kwa sababu muda wetu unakuwa mdogo. Nikisoma na wewe labda utasoma katika Waefeso sura 12, sura ya 4 mstari wa 12 hadi 13 hadi kushuka mpaka chini, tunaona yeye aliyepaa ndiye aliyeshuka, na aliyoshuka akagawa vipaji. Ninataka kusema kwamba kuna method ya Mungu, na method yote ya Mungu inatokana na neno lake. Neno lake. Lengo la Mungu ni kukupatia kina na kiwango cha juu katika kumjua. Hakuna mtu atamjua Mungu kwa kiwango chepesi. Mungu ana kina kirefu. Mungu ni mpana. Mungu ni mrefu na ana kimo cha ajabu. Na hizi huduma tano aligawa vipaji. Vipaji, those are gift, ni wanadamu ambao amewapa neema. Siongelee uchungaji na utumishi ambao umepewa kwa sababu umesoma shule na ukafuata kanuni za liturujia ya kanisa ukaweka pale. Mchungaji huyo yuko pale kwa ajili ya kufundisha liturujia alivyojifunza na kanuni ya taasisi. Lakini hawa waliopewa hivi vipaji na Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu anatoa hizi huduma kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu, kujenga mwili wa Kristo kwa kiwango yani kujenga kiwango cha juu, kuinua waumini wawe wameshiba neema, kwa sababu imani yetu imejengwa juu ya msingi ya mafundisho ya mitume. Tunakamilishwa katika hawa huduma hizi ili wote tufikie kiwango cha Kristo, ili tuweze tusiwe tena kama watoto wachanga tukipeperushwa huko na kule. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu haije kwetu by impartation tu, kwa kuwekewa mikono. Karama unaweza kuwekewa mikono, lakini utendaji wa kazi ya Mungu ndani yetu, kuna mahali tunatakiwa kukaa chini tufundishe ili tufikie umoja wa imani, ni kuzaa apostolic level ya kanisa. Mungu alitoa hivi vipaji, so kunahitajika mpango mkakati wa malezi, na kuna watu wanajaa lakini hawana malezi ya kiroho, na ile inasababisha ukuaji unakuwa shida, kwa sababu kama sasa hivi kila mtu uko huru, tuko kwenye network, nitamsikia unabii, nitamsikiliza huyu, nitamsikiliza huyu, nitamsikiliza. Ndio maana nikasema tangia mwanzo ninashukuru huduma ya Umoja kuweka angalau mpango mkakati, kwa sababu utaingia prayer line nyingine leo anakuambia fundisha hiki, hakuna mwongozo. Somo moja, mimi nakumbuka kwenye huduma yangu, somo moja naweza kuifundisha kwa miezi 3.
Na hiyo ndio imenipa uzoefu na imenipa na mimi nafasi ya kumtafuta Mungu sana. Naweza kuamka usiku kwa masaa mengi mpaka usiku na nikujia, niko nasoma tu, naomba, nasikiliza masomo, nasoma. Na ninakumbuka kipindi fulani nilihesabu kuwa na diary karibu 20 imejaa, kwa sababu nimepewa huduma ya walimu, nahitaji kujua ninachokifanya. Leo kila mtu anainuka, anaweza kaanza kuongea kwenye mtandao. Wewe unaangalia karama, usiangalie karama ili kuangalia kiwango cha mtu. Ungeangalia tunda na kujua huyu mtu anatoka wapi, mpaka uweke kichwa chako uwekewe unakaa chini ya nani, kwa sababu anayekusimamia kiroho anasimamia hatima yako. Na Mungu alitaka, Biblia inasema ili mwili ukamilike. Mungu hatapokea vitu ambavyo tuseme ni kama njiti. Kanisa imezalisha watu wabovu in this generation, kwa sababu wengi hata viongozi tunataka vyeo, tunataka anointing ili mimi nijulikane, ili ninavyoongea na nyinyi muone kama yule ana uwezo wa kuongea. Naweza kukopi kila kitu and then kuongea na nyinyi na hainihusishe mimi na kitu chochote. Kwa hiyo ili kukua kwa kiwango cha kitume cha kimungu, apostolic level, lazima tujifunze vya kutosha. Tunahitaji kujifunza kwa unyenyekevu, hatua kwa hatua. Biblia inasema neno kwa neno, sio kwa haraka, kwa sababu kuna programu ya Mungu ili kujenga kanisa, ili wote tukue. Kuna ile body of knowledge ambayo inahitajika, kwa sababu tukiangalia watu wa Mungu, nasikitika kwa sababu muda wetu umeenda. Marko 16 mstari wa 15 na 14, nilisema kwenye concept ya agizo kuu, hatua ya kwanza, concept ya kwanza nendeni kwa mataifa kuhubiri mataifa yote. Bwana anaacha agizo. Sasa hapo agizo linatolewa, mkakati unatokana na majira inavyoenda kubadilika. Kila eneo kuna mkakati wa kuhubiri. Haiko ulivyohubiri huku ndio utahubiri, haiko unavyohubiri kwa wazungu ndio vile tunaweza kuhubiri kule kwetu. Lakini all in all, hatua ya kwanza ni kuhubiri ili tuwapate wale waumini wapya. Second compartment ambayo Mungu anatia ni kwenye hii Mathayo 28:19, anatuma ili kuwafundisha, to make them, muwafanye. Nani anakufanya? Nani anakutengeneza kuwa chombo ambacho kitatembea na Roho Mtakatifu? Kwa sababu kusikia hivi unaweza kusikia na kesho you have nothing to do, na unasikia tena kaka Jerry ametangaza kitu kingine, tutakuwa tena sisi wote mpaka mwisho wa mwaka. Wakikuuliza nani alikufundisha kuhusu Roho Mtakatifu na ulipata nini kuhusu Roho Mtakatifu, unaelewa? Sasa compartment ya tatu ni kuwa mashahidi. Hivi ninavyoongea na wewe, nimepewa jukumu la kufundisha na unatakiwa kuwa empowered ili uwe shahidi. Ina maana agizo kuu linaenda sasa kwenye society kutokana na watu waliobadilishwa wakawa empowered, ambao tabia zao wakiwa hata kwenye kijiji, kijiji kinaweza kibadilike kwa sababu ya watu waliohubiriwa, wakafundishwa, wakatengenezwa. Haleluya! Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Naamini sijakupoteza, naamini Roho Mtakatifu atatusaidia, kwa sababu najaribu kuangalia upana. Naweza kukuambia tu taarifa ili utembee na Roho Mtakatifu hivi na hivi, lakini kunahitaji kina zaidi kuliko hivyo tunavyotegemea. Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33, neno la Mungu nasema nini? Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, na hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Unaelewa? Mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi, neema nyingi ikawa juu yao. Haleluya! Ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu ndio njia pekee tunaokoka. Kumjua Yesu kama mchungaji, kama Bwana, unaweza kumjua kwa majina mengi haikuokoe, lakini kujua kazi ya msalaba na ufufuko ndio inakuokoa. Alafu sasa tunahitaji nguvu nyingi, na hizo nguvu nyingi zinaachilia nini? Neema nyingi. Kwa hiyo hii agizo kuu inavyobeba hizi eneo tatu inafanya kanisa litembee katika neema na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu niseme tu kama mwalimu, kuelewa kiwango cha mwanafunzi anapofika, hata unapofika chuo kikuu, wale lecturer tuseme na walimu wanajua kitu kinaitwa nini, curriculum ya shule. Kuna mwongozo wa kumfanya mwanafunzi anayeingia mwaka wa kwanza anataka udaktari. Hii curriculum mwalimu anajua mwaka huu nitaanzia hapa mpaka hapa. Mwaka wa pili atakuwa amefikia kiwango fulani, ameshajua kuchoma sindano, ameshajua kufanya hivi. Anaenda huko sasa, anaanza kufikia nini, kusijua upasuaji. Inaenda level mpaka miaka 5. Kuna siku huyu mtu atavaa joo anaitwa Dr. Salome, na alikuwa chini. Lakini leo angalia, hata madaktari ni theology, ni disaster. Nimetoka Tanzania, ilikuwa ni kama kila mchungaji ni kama fashion, kwamba mwingine anakupigia simu, mama, unaona wewe kiwango chako kabisa, tupatie hela kidogo, kuna udaktari, shahada ya udaktari. Hivi ndio watu sasa. Ninachopendelea kuja kwenu kusema mimi naitwa Dr. Salome Ulimwengu, na wewe unaangalia aspect ya nje, na kama basi ninafanya miujiza, mlikuwa kwenye huduma yangu imekuwaje? Tunaweka sauti kwenye redio, hey, hey, na mtu anaanguka chini. Hey, sema umetoka wapi, nini, hii ni huduma ya nani? Ya Nabii Salome. You know, kuna easy advertising, lakini nataka nikuambie Mungu anaiangalia apostolic season inalenga wasioamini, kisha inakuja ndani ya kanisa, alafu inaenda kwenye society, na wokovu, ukomavu na ushahidi ndio inatufanya kutembea na Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu inaanza nasi tokea mwanzo, inakuconvince. And then inapokuja kwenye kanisa analenga watu wakomae. Otherwise tutakuwa kama matokeo ya Lutu Sodoma. Alikuwa na utajiri, lakini akuonyesha, akutoka hata na alishindwa hata kutoka na mke wake. Kwa sababu ya nini? Territory inatakiwa iwe affected na tabia zetu watu waliojawa Roho Mtakatifu. Sasa kwanza territory ya kwanza ni Yerusalemu, kuanzia nyumbani kwako. Tunawezaje kuzaa watu waliokomaa? Kwa sababu sasa hivi tumezaa watu wachanga, watu wasioeleweka. You are not ready. Nilikwambia mtu haitakiwi niwe muovu ili niharibu program ya Mungu. Wanaoharibu program ya Mungu sio hata waovu, ni watu ignorant, hawaelewi wanachokifanya, na iko sincere lakini uko wrong. So you may be sincere kuingia kwenye hii group na hii group na hii group, vitu unavyovipokea. Kuna haya magrupu ambayo unasikia tu wanaomba, pokea, amen, amen, amen. Kuna mahali mimi naenda kufanya kazi, wale watu ni wa Nigeria. Kwa hiyo ule dada ana changamoto ya afya, unaona wana ule nabii wanamweka na anaongea kwa sauti kubwa na anakemea, anapanga vitu, it is written nini, na unaweza kuona anaspendi saa nzima iko nasema amen, amen, shout amen, shout lele, ikiisha anafunga. Kwa mtu hawezi kukua, hawezi kukua. Na sijui kama na wewe humu ndani uko kwenye kiwango gani. Mungu anahitaji, nataka uwe na uwazi wa kumwambia Roho Mtakatifu, ninakupenda. Yesu anataka tukue, na kuna tumajira tunaotembea na we have to know kuna God prophetic program ambayo inaleta value kwa kanisa, inafanya kanisa liwe mature. Kuna mchakato na kiwango cha kutembea katika mapenzi ya Mungu na katika majira yote, kwa sababu Kuna level tatu ya upako. Anointing inakupa wokovu, anointing inakusaidia kuingia katika huduma, na upako na kuingiza katika viwango vya uelewa. Kwa hiyo lazima tujulikane na Mungu. Kumjua Mungu na kujulikana na yeye ni vitu viwili tofauti. Nataka kumalizia kwa kusema hivi, Mungu katika neno lake kuna concept ya vyombo. Kuna aina ya watu ambao wana viwango vinavyohitajika, na Mungu anachotaka ni kwamba watu waokoke na wakue, lakini tunaona watu wanamjua Mungu wanaishia kudumaa, kwa sababu ezo unakuta anayemlea mwenyewe hajaokoka, anajua tu taarifa kuhusu Mungu, lakini hajui, ana experience ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Unaweza kufeki kila kitu, lakini huwezi kufeki kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana palipo neema kuna neema. Unaweza kuona ni mama wa watoto na iko na kazi na nini, kuna neema ya kukaa, anajitenga, anaamuka, anaacha mume wake kitandani, unaingia kwenye magoti, unaomba. Kuna neema, neema ya kutafuta uso wa Mungu. Neema inapoanza kuwa na Roho, anaangalia anapoheshimika ni muungwana na anaweza kutembea na wewe, na lengo ni moja, hawezi kulibadilisha kwa sababu tuko kwenye dhehebu hili na hili. Mungu angalie dhehebu, Mungu angalie dhehebu. Nilikuwa nasoma ushuhuda, ilikuwa ni nani? Mtumishi mmoja wa Full Gospel hapa Marekani. Full Gospel ni huduma inayotumika na wanaume wafanyabiashara. Hasa mtumishi alikuwa amejawa Roho wa Mungu. Sijui upande wa California, alikuwa anapita mahali kuna kanisa la Roma, akasikia sauti, na ile ilikuwa ni neno la maarifa, kwa sababu neno la maarifa linaweza kuja kwa sauti ndogo la ndani, wakati mwingine kwa maono. Akamwambia, simamisha gari, ingia humo ndani, kuna padiri anaomba, uende umwekee mkono, anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Akasema, ni kitu gani hii? Mbona hii sauti? Ikaendelea kumsimamisha, kwa sababu alikuwa na uzoefu, na ndio maana inahitaji uzoefu. Na ninaomba tu, isiyo ngumu, na ni ngumu, sio simple kama unavyofikiria, lakini ni hatua, niseme ni ile willingness. Unaweza kuwa available kwa kila mikutano, lakini you are not willing, na ndio maana unaishia tu kwenye ile level ya kuuliza, mara Roho Mtakatifu kafanya nini? Roho Mtakatifu anakutaka ukae. Na namba 2, uwe makini wapi unaweka roho yako, kwa sababu kukua kwako na kumjua sana Mungu na kazi ya Roho Mtakatifu kunategemeana na mfumo unaokubeba. Kama vile nasema chuo, baada ya miaka 5 7 wanatoa daktari, kulikuwa kitu kimepangiliwa. Sisi tukishamaliza watu wameokoka, tunawafundisha mafundisho sijui ya kipaimara ya ubatizo. Ubatizo ukiisha, basi tunawatupa mle kanisani. Mle kanisani hii Jumapili huyu atahubiria upendo, mwingine atahubiria nini utajiri next week, mwingine atahubiria. Hakuna kitu kimepangiliwa ili kumtengeneza mtu amjue Mungu. Na ni wakati hata wewe unaweza kujisaidia. Mimi nilikuwa nasema namshukuru Mungu, nilikuwa namshuhudia mtu, namshukuru Mungu kwamba alikuwa ananisaidia wakati nilianza kupitia mapito mazito kwenye ndoa yangu. Huwa napenda kusema ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Ndio wakati Mungu alikuwa anatengeneza tunda la Roho ndani yangu. So I spend a lot of time ndani, kwa sababu ndoa yangu inakuja kuingiliwa. Sio kwamba sikuwa najua mafundisho ya ndoa, nilikuwa nafundisha sana ndoa kwenye redio wapo Tanzania, Praise Power, na ilikuwa mji mzima unasikiliza. So I could learn more about ndoa, lakini sikuwa najua challenges ikifika nafanyaje. So wakati ile hali ilifika, nikasema what, ndoa inawezaje kutikisika, kukorofishana inakuwa nini? Kumbe Mungu anasema chochote tunachopitia kinapita mbele za uso wake, na Mungu husababisha kila kitu kwa ajili ya mema ya watakatifu. Kama nimekuja kuwasaidia watu wengi kwenye ndoa, ni baada ya kuumia sana kwenye kuweza kufanyia kazi ya Mungu. Kumbe kuna vitu unahitaji kuexperience ili uwe na uwezo wa kuelezea, kwa sababu na weakness yetu ndo inatumiwa na Mungu kama neema ya kuwasaidia walioshindwa. Lakini mtu mchanga anataka nini? Anaficha maisha yake, ni kama chupa unaiwekea lebo ya Coca-Cola ya nini, na mule ndani hamna kitu, haitasaidia. Kinachosaidia Utaonesha lebo, haitasaidia. Content ndani kuko kitu gani? Mungu alinisaidia nikawa na muda wa kukaa sana, wa kuomba sana, kujifunza sana. Na watu, oh, mfuate mume wako uende kunini. Nikasema no, siwezi kumfuata, nitabaki kumuuliza Mungu kwa nini ameruhusu hii. Na watu wengine wakisema ndoa yake mwenyewe napitia, na ilifika, kulikuwa kipindi Mungu aliniambia nyamaza. Watu wakiniuliza baba iko wapi, alienda kusoma. Inatosha, hata watoto. Kwa sababu kuna wakati wa kuongelea kitu, na wakati Mungu alipoona nimekuwa enough, alinipa neema ya kuongea. Na siku moja kwenye mkutano nimeongelea, wengine wanasema, anaongelea ndoa yake. Kwa sababu tunaingia kwenye mkutano, wahubiri wenzangu, kila mtu anasema mimi naitwa mhubiri fulani, nina bonge la handsome, nina bonge la hivi na hivi. So I was the last one. Na tulikuwa wahubiri watano, kongamano kubwa. I was like, Roho Mtakatifu, mimi sina bonge la handsome nyuma yangu, nani atanisaidia? Nani nitasema nini? Na unasema mume wangu amenifanya kuwa jinsi nilivyo, napendeza, sijui nini. Roho wa Mungu akasema utasema jinsi ulivyo. Nilivyosimama nikamwambia mimi naitwa Salome Ulimwengu, nilikuwa nimeolewa na bado naolewa, lakini mume wangu hakunifanya kuwa jinsi nilivyo. Nilisikia watu wote hey. Nilivyoendelea kuongelea, kwa sababu weakness, pale ulipoumia, pale ulipopitia, Roho Mtakatifu upatumia ili kumsaidia mwingine akue, kumsaidia mwingine aseme kwamba ikiwa huyu alipita, ikiwa huyu alishinda, na mimi nitashinda. Kwa ndio maana Paulo anasema ninapokuwa katika udhaifu ndipo ninakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu Mungu anatumia na anakupa uso wetu. Isaya anasema amenipa uso kama gume gume, hata wakati waliponitemea mate sikuuficha uso wangu. Hiyo ni karakta ya Kristo. Na Wafilipi anatuambia muweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mimi ninapoongelea maisha yangu nakuwa na uso ulio na kuangalia, kwa sababu ninajua Mungu amenifanya niwe sababu ya wewe kuendelea. Na leo ndoa yangu, mume wangu amekuja kurudi, watu hehe, inawezekana unamsamehe mtu kama huyu, kwa sababu tunda la Roho ndio linatengenezwa. Kwa naomba nimalizie, na ujua muda wetu umeisha. Nilitaka ujue haya, na ninaamini Roho Mtakatifu atatusaidia, labda siku nyingine tukutane tena na ili tuweze kusaidiana zaidi. Sijue kama mnaniruhusu kuomba kabla ya maswali, naona muda umeishaisha, ama sijue inakuwaje. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Yes, unaweza ukaingia katika upako ukaomba and then tutaingia katika maswali.
Amen. Naomba niombe na kila mtu. Najua labda sikuja hapa kwa ajili ya kila mtu, lakini kuna mtu umenisikia. Mungu anakutaka. Kuna umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu. Na kutembea na Roho Mtakatifu haiji kwa impartation, kwa kuwekewa mikono. Unahitaji ulipe gharama. Unahitaji ujitoe, unahitaji umpe nafsi yako, unahitaji ufe, unahitaji tunda uliopokea ulipalilie, ulilime, ulisimamie ili likue. Tuombe na wewe katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, naomba neema juu ya kila mmoja, kila mmoja. Ni wewe unatoa karama, karama unaitoa kama upendavyo, lakini pia ni wewe unatoa tunda la Roho Mtakatifu. Kuna mchungaji mwenzangu humu ndani, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna mtu wako wote. Mungu, kuna neema juu ya kila mtu, na unatutaka tusimame na kanisa kwa majira haya, kwa sababu unakuja kumchukua bibi harusi aliyekamilika, asiyekuwa na ila wala wa lolote. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja, mbariki kila mmoja na kumuinua kila mmoja na kumkosesha amani anayejisikia kuogelea na kufurahia. Mpe njaa na kiu inayomwingiza ndani kukaa miguuni kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Wow.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Wow. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Salome Ulimwengu, kwa kufundisha vizuri kabisa sehemu tatu ya somo hili la Roho Mtakatifu, na kwamba basi tuliingia kwa kuchelewa siku ya leo, tulikuwa tumegama vizuri zaidi katika lile agizo. Sehemu ya tatu ya siku ya leo ilikuwa ni jinsi gani utatembea na Roho Mtakatifu, jinsi gani utatembea na Roho Mtakatifu. Na tumepata masomo mengi, tumepata mistari mingi ya Biblia, tumepata testimony humo humo, lakini kikubwa zaidi tumeweza kupata kitu zaidi naamini kuliko kile ambavyo tulikuwa tunakifahamu au tunakijua katika somo hili kubwa na pana. Kama kusema mwalimu umeona hapo akidokeza mara kadhaa kwamba ni somo pana pana sana, kila Mkristo analifahamu hilo. Nafahamu muda umetupiga mkono, lakini nitaruhusu maswali machache. Inawezekana kuna mtu ambaye ana swali la muwasha hapa katika sehemu ya kwanza, pili na ya tatu, ambaye anaweza kujaribisha kuwekeza swali lake ili usiondoke nalo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, changamkia hapo. Alama ya nyota nambari 6 *6, tutakuwa hewani jina la kwanza pale ulipo. Swali lako tafadhali, na dakika 2 tutaendelea. Karibu. Kama unazungumza na Sia kwa knowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Nashukuru sana kaka Jerry. Mimi sio swali, ila tu nataka nimshukuru sana mwalimu na kusema kwamba kwa kweli nimebarikiwa sana sana sana. Nimesikia mafundisho mengi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini hakuna ambalo limenibariki kama ambavyo mwalimu ametufundisha kwa hizi wiki tatu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani na kuniambia kwamba kwa kweli amenivusha sehemu kubwa sana katika masomo yangu na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Asante sana kwa testimony hiyo Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Nikaribishi mtu mwingine mmoja. Basi nilikuwa nimemdokeza mtumishi wa Mungu Mchungaji Ulimwengu kwamba kipindi chetu hiki tunakuwa hewani katika zile wiki tatu za mwanzo. Wiki ya nne tunakuwa na kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90. Ukiangalia kwa mwezi huu Alhamisi ziko 5. Kwa hiyo ile Alhamisi ya mwisho wa mwezi tarehe 31, nafahamu kwamba kuna maswali mengi zaidi ambayo yatakuja kujitokeza katika hicho. Kwa hivyo nitakuomba ujipange katika ratiba yako, tutakuhitaji tena. Inawezekana kutoka kuna baadhi ya maswali yatakuwa maelekezo katika somo hili. Waumini wengi wa kipindi hiki ni watu ambao wanapenda kuobserve muda, kwa nafikiri wengi wao wanaamini kwamba wakianzisha saa hizi kipindi kitachelewa kumalizika. Kwa hiyo nakushukuru sana na niwashukuru wote kabisa ambao tulikuwa pamoja kwa siku ya leo mwanzo mpaka mwisho. Kabla tujatawanyika, basi kama kawaida nitamkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya Outreach Ministry kwa mwezi huu wa 7, and then atuarishe kipindi kwa sala jioni. Dr. Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mtumishi wa Mungu Salome Ulimwengu kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa kutufundisha kwa majuma matatu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Pointi moja kubwa ambayo nilipata hapo mwishoni ni pale ambako mtumishi aliposema tunapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu then tunatakiwa tukaoneshe mabadiliko kwenye society. Society wakituona, whether ni kwenye kijiji, whether ni kwenye eneo la kazi, whether ni kwenye eneo lolote, watu watuone sisi ni watu wa tofauti. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inakusaidia wewe kuwa kubadilika, na unapokwenda mahali unakuwa taa, unakuwa barua, unakuwa chumvi. Watu wakikuona wanamuona Kristo ndani yako. Kama mtumishi alivyosema, sasa hivi Kristo anakaa ndani ya kila mwamini, anakaa ndani yake, hayuko tena mahali pamoja kama alivyokuwa anafanya kazi kule Israeli miaka ile ya nyuma. Sasa hivi yuko ndani ya kila muumini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anategemea kwamba kupitia yeye tutakwenda kutransform society zetu na maeneo mengine yote, kwa sababu tuna Yesu ndani yetu. Mungu akubariki sana sana mtumishi wa Mungu, kwa kweli umefundisha hili neno vizuri sana sana.
Amen. Amen.
Jambo la pili, niende kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya ya kutuletea walimu wazuri na vipindi vizuri. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Na jambo la mwisho tutakwenda kwenye declaration kwa sekunde 30, alafu tutakwenda kutoa baraka za mwisho. Kwa hiyo kama yuko Pastor Mangesho au Mwalimu Sofia, naomba kwa dakika 30 tuende kwenye declaration, alafu nitoe baraka za mwisho.
Amen, amen, amen. Basi wapendwa, nadhani karibu karibu, katibu, endelea.
Amen. Amen.
Karibu.
Endelea, endelea mwenyekiti, endelea, endelea, endelea.
Oh, amen, amen, amen. Basi wapendwa, kama unafahamu, mwezi huu tunaendelea kumwamini Mungu kutupatia favor ya kisheria ili watu wote ambao hawana makaratasi wanamwamini Mungu juu ya makaratasi yao na pia kuweza kupata kazi. Basi Mungu, favor ya Mungu ikapate kuingia katika malango ya kisheria ya nchi hii. Basi hapo ulipo, naomba unmute mic yako tufanye hiyo declaration. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuja
Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika
mbele
tunakwenda
jina la
za uso wako
kudeclare
Yesu Kristo wa
Mfalme.
kibali,
Mungu
Nazareti, Mungu wa rehema na neema,
favor kwa ajili ya watu wote tunaokaa
declare Baba ya
tunapeleka damu ya Yesu inayonena rehema, inanena
katika nchi ya Marekani na katika state ya Texas.
malaika wote wako na ahadi
mema kwenye lango la
Bwana, fanya vitu
zote Baba,
uhamiaji kwa ajili ya wananchi wote katika
ambavyo katika hali ya kawaida
katika
nchi ya Marekani, katika
haviwezekani.
jina la Yesu
Tenda Bwana
state ya Florida.
Mungu
vitu ambavyo
Mungu,
ukapate kuingilia
vya kawaida havitendeki,
tunaomba ufanye njia
kati, Mungu ukapate
katika
Bwana, achilia kibali
kufanya,
jina la Yesu
chako, achilia huruma
Mungu ukapate
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yako, achilia upendo wako,
kutengeneza pale ambapo
Tunalibariki,
achilia uweza
Mungu
tunalitukuza jina lako
wako Baba.
vibali
Ng'oa kila milima
Jehova, kwa sababu
sana Baba
na vilima
utakwenda kutupa favor,
ikapate kupungua,
vilivyosimama kwenye hiyo njia,
utakwenda kutupa
ikapate kupatikana
ng'oa kila
vibali, utakwenda kutupa
Baba,
mapando, kila
kila kitu
katika jina la
milenye ambazo shetani
tunachokihitaji kwa ajili ya kazi
Yesu Kristo.
amezisimamisha Bwana, maana Mungu
yako, katika
Mungu
huwazi kuwatenda
jina la Yesu Kristo mwana wa
tunashukuru.
wanadamu mabaya, na waza
Mungu aliye hai.
Amen,
Baba na Mungu tunakushukuru.
kuwatendea mema katika jina la Yesu, amen.
amen, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungia kipindi kwa sala, na watumishi wa Mungu mchungaji Mangesho kwa kutuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu. Dawati nachukua nafasi kukushukuru tena na tena mtumishi wa Mungu mchungaji Salome Ulimwengu wa Bible Teachings Through Church Ministry ya pale Tanzania, lakini makazi kwa hivi sasa yuko Marekani hapa Colorado, kwa kutufundisha vizuri sana katika sehemu hizi tatu ya somo hili kubwa la Roho Mtakatifu. Na imani kwamba tutapata nafasi ya kushirikiana tena katika vipindi vingine siku za mbele, na kwa wana Umoja wote basi najua unaingia katika YouTube, nenda kule kapekue katika YouTube Salome Ulimwengu, hivyo hivyo Salome Ulimwengu yuko peke yake mwenye jina hilo, na utakuta vipindi vingi tu ambavyo aidha ni vya ministry yake ama katika ministry vingine ambavyo amevifanya. Mwalimu mzuri, na naamini kabisa wote tunaenda kubarikiwa katika hilo. Niwashukuru wote ambao tuweze kwa pamoja kwa siku ya leo, Mchungaji Mangesho kwa changizo moja kwa siku ya leo, na nipata nafasi ya kuona baadhi ya watumishi katika line, nimeweza kumsikia Dr. Nasua akizungumza, lakini vivyo na kutambua uwepo wako Mwalimu Mama Maro kutoka pale Wichita, Kansas, Mchungaji Anet Kapangalamuna pale Minnesota, mchungaji Mtashobia wa pale PA, mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrews wa New Jersey, Mwalimu Sofia Luoga pale Florida, na kaka mdogo mchungaji Elia Mkatumbula wa hapa Dallas, Texas. Kwa niaba basi ya dawati zima hili la Umoja Church Bible Study, Dada Prisca Mungai Mshana, Dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Katika amani ya Bwana tukutane tena vipindi vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa Umoja. Tutakuwa hewani wiki ijayo katika somo jipya zuri tu, jiandae kwa matangazo hayo, na pia line tutakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi katika line ile ya Payline. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya Umoja Church Bible Study, Umoja Church Bible Study YouTube, kwa vipindi vyote hivi unavikuta tumevibandika kule. Tukutane tena wiki ijayo. Amen.